Mtoto wa kiume hutakiwi kuwa na huruma hasa unapotafuta mafanikio, na yoyote ambaye anaweza kuwa daraja la wewe kwenda kwenye mafanikio hutakiwi kumhurumia. Samir, sasa hapo ndo umekuwa mwanaume ndugu yangu. Mwanaume ndo nitakuwa uwe hivyo. Mtoto wa kiume hutakiwi kuwa na huruma hasa unapotafuta mafanikio, na yoyote ambaye anaweza kuwa daraja la wewe kwenda kwenye mafanikio hutakiwi kumhurumia, utakuwa umtumie vizuri. Hongera sana ndugu yangu. Nadhani sasa unaenda kuyaanza maisha. Hatukuja duniani kuteseka ndugu yangu. Duniani tumekuja kuenjoy, kutumia maisha. Safi. Karibu kuna chama cha Walabata. Huu ni muda wako wewe kuenjoy maisha. Hongera Sami. Hongera.
Naomba nisamehe mke wangu. Naomba nisamehe sana. Msamaha huu nauomba kwako nikiwa najua nimeukosea. Nimekosea pakubwa sana.
Mume wangu, kwani umenikosea nini hadi unaniomba msamaha? Kwamba shida ni ziki ambazo tunazipitia au kuna tatizo lingine? Kumbuka wewe ni mume wangu, kwa hiyo hata kama ukiwa umenikosea haifai kuniomba msamaha wewe. Kwa hiyo kilichopo mume wangu, hebu tuvumilie, hayo yatapita. Usiwe na shaka juu yangu, nakupenda. Haijalishi umenikosea nini au kuna kitu umenikwaza. Kuna vitu vingapi ambavyo mimi nakukosea, ila unanisamehe. Nakupenda, wewe ndio kila kitu kwenye maisha yangu. Haijalishi tunapitia hali gani. Nakupenda mume wangu.
Najua unanipenda, najua na mimi nakupenda sana. Lakini mimi nimekosea. Yaani Mungu.
Haijalishi umenikosea kosa gani kubwa. Kumbuka mimi ni binadamu, nisisamee kwa nini? Mungu tunamkosea na tusamee. Mimi ni binadamu na niombe msamaha kwa kosa gani? Usilie. Kumbuka mtoto wa kiume. Pale unapolia familia itayumba.
Sawa, mimi silii.
Usilie mume wangu.
Sawa.
Usilie. Nakupenda.
I'm so excited mke wangu. Hii nyumba ambayo unaiona hapa, unaionaje kwanza? Iangalie vizuri.
Pazuri, yani ni pazuri. Unajua pazuri.
Pazuri.
Wenye nyumba wako wapi?
Wenye nyumba ni sisi. Na kuanzia leo hapa ndipo tutakapokuwa tunakaa. Na kila kitu tunachokiona hapa ni cha kwetu.
Unanitania si ndio?
Mke wangu, niko serious.
Unanitania sio kweli?
Sikutanii. Kwa nini kutanii sasa mke wangu? Sija kukutania. Na hichi ninachokisema ni cha kweli kabisa.
Siamini, yani siamini kama hapa ndo kwetu.
Hapa ndio kwetu.
Hapana, pazuri kweli yani.
Sawa. Pazuri.
Wow. Pazuri.
Pazuri kweli.
Nimependa.
Hapa ni kwetu. Na nilikuwa niendelee kuonyesha mazingira mengine huko nje. Kupeleka kule kitchen pia ukaone mazingira. Sawa.
Asante sana. Mume wangu.
Niambie mke wangu.
Samahani kama nitakukwaza.
Bila samahani.
Nilikuwa nataka kujua hii nyumba umepata wapi hela ya kununua hii nyumba? Kwa sababu nikiangalia maisha yetu yalikuwa ni duni. Alafu kiangalia na hii nyumba ni tofauti. Nina mashaka hapo kwamba hela umetoa wapi mume wangu?
Unajua mke wangu, nikwambie kitu. Maisha ni kupambana.
Kila mtu anahitaji mafanikio, kila mtu anahitaji kuishi vizuri. Mimi kuna kipindi nilikuficha tu, lakini kwa sababu unahitaji kujua, acha nikwambie ukweli. Nilifight sana kutafuta pesa. Na kuna kipindi nilikwenda mpaka Songea huko. Ndani ndani kabisa. Kwenda kule nikajichanganya na uchimbaji wa madini. Na namshukuru Mungu nikafanikiwa kupata madini kidogo. Yale madini niliyoyapata, huwezi amini, baada ya kupata pesa. Na haya ndio matokeo yake unayoyaona hapa. Yaani kama miujiza, lakini kwa sababu tu nilikuwa napambana na naomba Mungu, basi jitihada ndo zimenifikisha hapa. Kwa hiyo wewe usinifikirie vibaya wala usifikirie vibaya. Ni wakati wetu wa kuenjoy maisha, mke wangu.
Ni kweli unachokisema. Kwa sababu wenyewe wanaume ni watafutaji, nisikuingilie sana kwenye mambo yako.
Kabisa.
Kwa anafanya kila jitihada kusudi maisha yake yakae sawa.
Ondoa mashaka. Sawa. Ondoa mashaka, na huu ni wakati wetu sisi wa kufurahi, kwa sababu muda mwingi sana tumehangaika, tumedharaulika, tumeteseka sana. Tufurahie maisha. Niandalie juice basi kwanza kidogo.
Sawa, siwezi. Nakuletea sasa hivi.
Ama kweli bora mfadhili mbuzi utakunywa mchuzi. Ndugu yangu, binadamu ana mauzi.
Unamaanisha nini kuongea hivi?
Yaani mimi yule bwana ambao ulimsaidia wewe, ambao ulimpa kila kitu, umemdhamini wewe, anakula bata huko. Kila bani yeye, watu wa kike wote wake. Lakini sasa maajabu, kila anapoenda sura yako sioni. Nikagundua hapa kuna kitu hakiko sawa kabisa. Ehe, kulikoni?
Unajua ndugu yangu umezungumza maneno mengi sana hapo. Sijakuelewa bado. Kwanza anayekula bata, anakula wanawake, anakula sijui anafanya nini. Nani unayemzungumzia anafanya hivi?
Ndugu yangu, awe nani zaidi ya Samiri? Samiri huyu huyu ambaye ulimsaidia wewe kwa mikono yako miwili, sasa hivi anakula bata. Kinachoniuma, sijakuona sura yako.
Shogangu, usitaki kuniambia hapo ndipo unapokaa sasa hivi.
Hapa ndo kwangu.
Inawezekanaje shogangu? Mbona haraka haraka hivi?
Haraka haraka ndo maisha yanabadilika na change.
Hata kama shogangu sio kwa haraka haraka hivi. Yaani kwa hali ile ulikuwa unaishi kule, eti sasa hivi haraka haraka tu umeshakuwa hapa.
Unajua nini? Juhudi za shemeji yako kajitahidi. Naishi kama hivi.
Haya, niambie. Kodi shilingi ngapi hapo?
Kodi?
Kodi. Sasa utakaje kwa nyumba kubwa namna hiyo kodi hamna?
Hapa tulipii kodi, ni nyumba yetu.
Wewe bwana, acha utani bwana. Shoga yangu, hebu naona kama unanichanganya kwanza.
Tumejenga.
Kwa Swahili sasa hivi uonekane sasa hivi.
Bye bye. Yaani ile maisha ya tabu nilikuwa nahangaika kule.
Lakini shoga yangu.
Sio ya kwangu tena sasa hizi.
Ila shoga yangu, mbona mafanikio haraka haraka hivi? Nipe siri ya mafanikio yenu, labda na mimi naweza kutoka. Oh.
Siri ya mafanikio?
Labda na mimi nijipate, nije huko na mimi nijipate shoga yangu. Unajua tena.
Usichokijua ni nini? Si shemeji yako ni mpambanaji unajua.
Hata kama mpambanaji sio kwa haraka hii ndugu yangu. Mambo yamekuja haraka haraka shoga yangu.
Ni mwanaume huyo, kwa hiyo alikuwa na maisha ambayo tulikuwa tunayapitia, alikuwa anaona ni kazi mke wake kumpitisha hivyo na hangaika. Ndio hivyo kaamua kunitengenezea surprise ya nini kwa kwenye maisha yangu nilikuwa siamini kama atakuja kuishi kwenye mjengo kama huu. Ndio hivyo
shoga yangu. Basi ongeleni mwa. Niambie. Mimi naomba tu unitafutie kazi humu. Ni hata dada wa kazi.
Wewe tena. Yaani wewe ni kuajiri wewe mdada wa kazi?
Kwani mimi na kasoro gani kwa dada wa kazi humu ndani?
Haiwezekani. Yaani wewe ni rafiki yangu tumetoka mbali afu leo eti nije nikuajiri wewe? Ah, sio kweli.
Basi nifanyie mpango nipate kazi yoyote.
Nitajaribu kuongea na shemeji yako, atakutafutia kazi hata tusiwazi.
Kweli? Ah, nitakupenda sana.
Zidisha upendo maradufu. Si unajua tena mimi nakupenda sana, tumetoka mbali yani.
Siwezi nikawasahau jamani. Kwenye taabu shida tulikuwa wote.
Samiri ndugu yangu. Mbona ghafla? Ah, ndugu yangu sio kweli bwana. Maisha ya kweli sisi hatuishi hivyo. Hebu nipe siri ya mafanikio yako.
Doko.
Kwa kweli ndugu yangu ashukuriwe Mungu. Kama kweli umefikia katika hali hiyo, I say mabadiliko na pesa huwa haimfichi mtu hata siku moja. Pesa inaonekana ndugu yangu.
Kuna wakati maisha yanabadilika, na kama unakumbuka wewe mwenyewe ndio ulikuwa mstari wa mbele kuniambia nisikate tamaa, nipambane. Kwa hiyo haya ni mapambano tu yalionifanya mimi nifike hapa.
Vipi, mbona uko hapa?
Hii ni ofisi yangu na hapo umenikuta na hesabu tofali kwa ajili ya kwenda kuanza ujenzi na nyumba najenga ya vyumba kama 6 hivi. Bonge moja la jumba. Kasri. Kwa hiyo nikimaliza tutafanya party pale. Nafikiri mwaliko utakufikia ndugu yangu.
Oya, ndugu yangu, mimi sina maneno mengi sana, niseme tu asante Mungu kwa sababu kile kilio chetu ambacho mimi nilikuwa nahangaika kukusii na kukupambania kwa maneno ya kukutia nguvu, sasa majibu yamepatikana. I say hongera sana ndugu yangu.
Sasa hii ni moja na ofisi kama 6 hivi. Na hii ni ndogo na kubwa zaidi. Mbezi na ofisi Sinza, Makumbusho pale, Tabata, Segerea pale nayo moja, Dima nayo moja. Ya, niko vizuri namshukuru Mungu.
Sawa, sasa mimi naelekea hapo ofisini kwangu hapo dukani.
Sawa, mimi nipo.
Haya, poa poa.
Haina shida. Halo. Ndio. Sawa. Hiyo hela mwambie tu abaki nayo bwana mpaka tutumiane. Sasa milioni 100 nini hiyo milioni? Come. Shida kuamka. Come. Baby. Basi wewe kila suna kwa jina. Mama basi. Mke wangu. Baby. Mke wangu. Baby. Mke wangu. Unajigani gani huo? Kitu kimoja tu mke wangu. Kitu hicho. Kitu kimoja tu. Naomba nisamehe sana. Nilifanya hivi mradi tubadilishe maisha na sisi tuishi vizuri. Tutoke kwenye maisha ya udhalili, tuwe na maisha tu ya furaha. Lakini imekuwa tofauti na nilivyofikiria mama, tofauti. Sijafanya kwa kupenda. Nami nilikuwa natamani niishi maisha mazuri tu kama watu wengine. Lakini sivyo. Sivyo Inaya. Inaya. Hapana. Inaya. Inaya mama. Inaya. Sura yangu itaika wapi? Wapi nitaika sura yangu mimi Inaya?
Mimi ni mjinga. Mimi ni mjinga. Siwezi. Nimeshindwa mimi. Taweka wapi sura yangu Hidaya?